Yes, nchi iko shwari kweli kweli, nchi iko murwa kweli kweli, baada ya Azam Football Club kuipiga Dar es Salaam Young Africans bao 3-2. Langu jina ni Saidi Tuntu, mzee wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Niko naye hapa Salum Mnolela, mzee wa kidonge kichungu, lakini ndiyo dawa inaingia taratibu taratibu kama mgonjwa anapopokea maji kwenye drip. Vipi Salum Mnolela, mambo yanakwenda bwana?
Ah, safi. Vipi ndugu yangu?
Ah, Mungu mwema sana zaidi ya sana.
Kabisa.
Umeiona leo kabumbu ilivyopigwa pale CCM Kirumba?
Nimeiona mechi.
Bwana, jana ulizungumza maneno hapa ya kwamba moja kati ya fainali ambazo wewe unatamani kuziona ni baina ya Azam Football Club na Simba Sports Club, na kweli bwana, utabiri wako umetimia.
Mm, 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 mm,
Sijui wewe kwanza uliona nini na kwa nini unasema hiyo ndio itakuwa fainali bora kuliko wangekutana Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club ambao ni watani wa jadi.
mm. Nilisema hivyo kwanza, cha kwanza niliangalia records ya timu zote tatu walivyokutana kutana hizi timu.
Ndio.
Unajua kwenye msimu huu Simba kwenye mechi za kimashindano kiacha ngao, Simba hajafungwa na Young Africa, yeye amemfunga Yanga. Alafu Simba yeye ndo hajamfunga Azam, umeelewa?
Ndio.
Amefungwa ila na Azam.
Hakika hakika.
Kwa hiyo niliona Simba kama akienda kucheza na Yanga itakuwa nyepesi mechi kwa Simba, kwa Yanga hii ya sasa hivi ilivyokuwa. Ila akienda Azam mechi itakuwa ngumu kwa sababu Simba hajawahi kumfunga, hajamfunga Azam msimu huu.
Na wewe Azam chama lako bwana.
Na mimi chama langu, na mimi najua kwamba sisi tunawapa game sana Simba tukikutana.
Tough game.
Tough game. Sasa mimi nilikuwa staki Yanga ndo akacheze na Simba kwa sababu mimi najua Yanga sasa hivi wana timu ya kawaida. Umeelewa, timu yao sasa hivi kusema kweli imechoka. Kwa hiyo tusingeweza kupata fainali iliyo bora. So umeona hata mechi ya nusu fainali ya leo Azam wako pungufu, lakini Yanga yeye ndo kapelekewa pumzi ya moto, kafungwa na watu pungufu.
Ya hiyo imejidhihirisha kabisa.
Kwa hiyo sasa mnyama ya sasa hivi the way ambavyo unavyoiona Saidi wakacheze nayo kwa hivyo walivyocheza leo na watu pungufu, hapa ingetokea zama.
Ndio.
Na mimi tu niwapongeze Young Africa, wameamua kutumia busara kumkimbia mnyama fainali.
Unajua wanasema kumkimbia mai wetu.
Mimi niwapongeze Yanga kwa kutumia busara, kwa sababu wamejua timu yao kwa sasa ni mbovu. Wakienda kucheza fainali na mnyama wataenda kutia aibu. Kwa hiyo bora tu waishie hapa hapa nusu, kwa sababu mi Yanga naijua mimi Azam pungufu vile, Yanga pale nani Azam asingetoka. Kwa hiyo wakati mwingine tu mnatumia busara na hekima, mkijiona uwezo wenu wa kupambana na mnaenda kumfesi ya mdogo kwa timu yenu mlionao sasa hivi, mnajiondoa mapema. Kwa hiyo kwenye hilo kwanza mimi niwapongeze Yanga kwa kuwa vijana wa Mswahilini wanasema kwa kula nyoya, au tuseme kwa kujiondoa.
Manake mapema mnajiondoa kwenye dhahma.
Unajua bora hapa hawajatoka kwa aibu. Sasa ukienda finali unaenda una timu yako dhaifu, unaenda kukutana na Simba hii ya sasa hivi bora
Simba ya Mahema, Simba ya Clatous Chota Chama.
ya Libasse itakuwa mambo mengine. Kwa hiyo sometimes ukijiona kwamba huyawezi, bora utoke mapema. Mimi binafsi
Kama huyawezi basi waachie wenzako.
waendelee, kwa sababu mimi niwe tu mkweli, mtu yoyote hata jua yeye, mimi Yanga leo walivyocheza, unajua leo wamecheza utafikiri vile timu sijui ya daraja la pili, yani kama sijui yani wamecheza ovyo kusema kweli. Yani ukiambiwa hii ndo timu kubwa Tanzania, ndo mabingwa mara 4 wa CRDB na NBC, unaweza ukabisha. Ukiambiwa mabwana ili kombe hawajafungwa miaka 4, unaweza leo ukabisha. Kuna watu wako, kwa sababu kama pia unakuja unasema mwenye ledi nani, unaweza ukasema Azam, kumbe Yanga. Kwa hiyo kwa uchezaji ambao
Mwenye redi ni Azam sio?
na mwenye ledi Azam, unaweza ukasema mwenye ledi Yanga. Umeelewa vizuri? Ndugu yangu, kwa the way ambavyo wamecheza, nashukuru bwana kwa kuweka vizuri hapo.
Nataka kidogo walau nikuulize walau kwa uchache, tutegemee kuwa ni mechi aina gani baina hii ya Simba pamoja na Azam kiufundi sasa?
Cha kwanza itakuwa ni mechi ambayo utaalamu mwingi sana utakuwa kwenye benchi la ufundi.
Manake kwa makocha hawa hapa wanamzungumzia Ibenge pamoja na Steve Barker.
Hapa Ibenge, hapa Steve Barker. Hapa ndo tutaiona mechi ya Azam na Simba itachezwa hapa. Hawa wote mafundi. Unajua uzuri wa Steve Barker na Florent Ibenge ni walimu ambao wana uwezo wa kuiandaa timu tangu mazoezini kwenda kwenye mechi. Pili, wana uwezo wa kuiandaa timu ikiwa mechi inaendelea.
Maanake wanaweza kuswitch kwenye zile falsafa zao. Bana, mtutumie mbinu gani?
Yani wana uwezo mzuri wa kusoma mchezo ukiwa unaendelea. Sasa wapo walimu ambao wazuri mazoezini ila kuswitch wakati mechi inaendelea kuusoma vizuri mchezo hawawezi. Sasa hii Steve Barker ni hatari sana kwenye hiyo. Kusoma mchezo ukiwa unaendelea. Ndio maana kutanaweza kamwanzisha Mpanzu sijui basi afu akaangalia mambo magumu anamnyanyua mwalimu. Akienda anataka striker anapata bao. Mwangalie leo Florent Ibenge. Amesoma mchezo wa pungufu, amemnyanyua Zidane, amemnyanyua zake naniliu Kitambala bora, ameenda kuchukua nani matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo
Wale wote waliotoka bench wameshinda pia zile mbili za Lame Klawi pamoja na Gift Kitambala Bora.
Kitambala bora. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni sabu ambayo kocha ya kiufundi sana aliifanya. Baadaye umeona timu ina tatu, akaona timu yangu iko wazi, akamtoa Zidane tena akamuingiza Akaminko. Umeelewa vizuri? Sio kwa sababu nimekuingiza, mimi nimekuingiza tukapate goli, tushapata, toka ingie mtu akalilinda. Sasa yupo kocha anaweza kusema huyu nimemuingiza sasa hivi siwezi kumtoa huyu. Itajisikiaje? No, pale unamtoa afu unazungumza naye, mimi nimefanya hivi kwa faida ya timu. Kwa hiyo eneo kubwa ambalo mechi ya Simba na Azam itachezwa ni eneo la kiufundi kwa walimu. Hapo ndo mechi itakapoenda kufanyika. Na hapa ndo sehemu ambayo sisi tutapata sana game. Na mimi nakuahidi, ndio maana mimi nilitaka sana finali hii. Kwa sababu najua walimu wote wazuri na timu zote hizi kwa sasa zina wachezaji wenye quality kubwa. Na wa timu hizi zote kwa sasa zinacheza mpira mzuri wa kuvutia. Azam wanacheza mpira wa kuvutia, Simba wanacheza mpira wa kuvutia, timu zote zina wachezaji ambao wanaweza wakatupa fainali nzuri na ya kuvutia.
Huioni bato yoyote pale katika eneo la kati?
Midfield. Hapo ndiyo sehemu ambayo mimi kwangu naona itakuwa bora sana. Kwa sababu unajua Simba na ubora wao wote, Simba wana ubora sana kwenye eneo la viungo washambuliaji. Ndio eneo lao bora sana hilo.
Ndio.
Azam pia katika ubora wao wote katika midfield wa katikati hapo. Kwa Faisal, Himid Mao Mkami, Yahya Zayd au akiwepo hata James Akaminko. Hapa ndio sehemu mama. Na Simba na ubora wao wote, Simba msiwezi kusema mshambuliaji, no, viungo washambuliaji. Ndio maana Simba hapa hata sasa hivi nikikwambia taja wachezaji wa tatu bora, lazima katika viungo washambuliaji unaweza ukaondoka hata na wawili. Sababu pale kwa Chama, kwa Libasage, Ansetula, Elie Mpanzu. Hapo kwa viungo washambuliaji hapo. Hapa ndio kuna uhatari sana kwa Simba. Kwa hiyo katika viungo lazima, na mechi ndio itakapoenda kufia na mechi ndio itakapoenda kufufukia. Hapo hapo. Atakayezidiwa kwenye eneo la kiungo, mechi ya Simba na Azam ndio amefungwa mechi. Yaani atakayezidiwa hapo ndio ameenda kufungwa, kwa sababu Azam ukitazama pia hata kwenye washambuliaji unajua sio kwamba wana washambuliaji mkali sana. Ndio maana kuta mara leo Kitambala, mara leo Ngita. Simba mara hivyo hivyo, mara leo atacheza Mwalimu, mara leo Mpanzu. Ila hapa kwenye viungo ndio maana unakuta hata magoli mengi ya Azam anaongoza kufunga ni kiungo. Magoli mengi ya Simba anaongoza kufunga viungo, umeelewa vizuri. Kwa hiyo eneo la kiungo ni kweli kabisa ndio eneo ambalo mechi itachezwa hapo sana, na ndio mechi ambapo sehemu ambayo itaenda kufia au mtu ataenda kufanikiwa hapo.
Nimekumbuka kitu kimoja bwana, ambapo kwa kumalizia malizia, jana ulisema kitu kimoja, huwezi kwenda fainali bila kumkaba Faisal Salum Abdallah Feitoto. Na leo Fei alikuwepo bwana, maneno yako yamedhihirika kweli kweli. Bwana, hatuna muda, muda umekwenda kweli kweli, na nyakati bwana zaendelea kutuacha mkono. Mimi kutokea hapa sina la ziada, wacha nimuache sasa mzee wa kidonge kichungu akuage bwana kwa bashasha na nderemo nyingi nyingi.
Na leo bashasha zipo na nderemo bwana. Usikose na usiache kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya JM Media, YouTube, Instagram na mitandao mbalimbali, na usiache pia kusubscribe chaneli yetu ya JM Media.